Yo, mambo vipi? It's Dr. Studio kutoka Dr. Brand. Leo tuna kitu kipi ambacho tumeweza kuachia siku ya leo. Kuna baadhi ya maswali ambayo nitakuwa nauliza wadau ambao wapo katika nchi hii ya Kitanzania, lakini usahau kusubscribe pamoja na kureview channel yetu ambayo tunakwenda kuachia kila kitu, au sio? Yeah, mambo vipi?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Alois Moses.
Alois Moses, unapatikana wapi?
Naipatikana Moshi, naishi mtaa wa Soweto pale.
Okay, mimi nina swali la kizushi. Kati ya pesa na elimu unachagua nini?
I say dunia inaenda kwa kasi sana. Pesa kwanza, elimu ifuate. Lakini mtu huwezi kuwa, yani huwezi kukosa elimu. Yani unaweza ukawa una pesa lakini huna elimu. Lakini pia unaweza ukawa una elimu lakini ukakosa pesa. Hiyo ndo changamoto. Kwa hiyo bora pesa kwanza, alafu elimu itafuata.
Mimi sina cha kuongezea chochote. You can call me JACK, the Young Man with Unlimited Service. Twende kwa mtu mwingine pia. Vipi?
Shwari.
Jina nani?
Mohamed Ahmed.
Kutoka ofisi ipi?
J Safari Technology.
Okay. Sawa. Mi swali langu la kwanza ambalo nitakuuliza, kati ya pesa na elimu, wewe unachagua nini?
Elimu. Elimu.
Elimu. Kwa nini elimu?
Ndio hiyo hiyo naitumia kutengeneza hiyo pesa.
Kwa hiyo inamaanisha ukiwa na elimu una uhakika wa kupata pesa.
Ukiwa na elimu ya kueleweka, maana elimu ziko nyingi. Unaweza ukawa na elimu na pia usipate pesa. Kwa hiyo ina depend na elimu ambayo unakuwa nayo, pesa ndio utapata.
Lakini kumbuka, si unaona bado unarudi pale pale ya kwamba unaichagua elimu ili upate pesa. Kwa nini usichague pesa moja kwa moja direct?
Naweza nikachagua pesa direct, ila kama sina elimu ya hiyo pesa, pesa zinaisha.
Eti mtazamaji unalizungumziaje hilo? Ngoja tuliache. Labda na kitu kingine cha mwisho, unazungumzia vipi hao watumishi wa kimungu ambao wanaleta ushabiki wa mpira makanisani?
Hawajui wanachokifanya, yani hawajui nafasi yao. Utumishi ni utumishi, mambo ushabiki ni ushabiki. Yeah.
Na wewe ni Simba au Yanga?
Simba.
Unawashauri nini wana Yanga?
Wapambane.
Sina cha kuzungumza, ngoja tuame ofisi nyingine. Chao. Okay, mambo vipi bro?
Popo bro.
Jina nani?
Naitwa Deodatus Goodluck.
Kutoka ofisi gani?
Natoka ofisi ya Deo Digital Solutions.
Okay. Labda Deo, tuanze na maswali ya haraka haraka ambayo tumeuliza wadau wengi sana siku ya leo. Unaweza ukaniambia kati ya fedha pamoja na elimu wewe ulikuwa unachagua nini? Kwa sasa hivi, achana na ile elimu ambayo tulikuwa tunasoma kidato cha kwanza na tukiwa tunajibu kwenye debate. Kwa sasa hivi kati ya fedha na elimu unachagua nini?
Vyote ni muhimu, lakini nikiambiwa nichague moja, kaka, nachagua fedha.
Kwa nini unachagua fedha?
Nachagua fedha kwa sababu ninajua hata bila fedha hiyo elimu yenyewe hatuwezi kuipata. Yaani ukiangalia sasa hivi watu wana struggle kusomesha watoto shule nzuri, wana struggle kutafuta maisha mazuri kwa ajili ya watoto wao wakiwa shuleni, kuwapa pocket money nzuri, kuwapa vitu vya kula vile nini, peanut butter wherever, vyote vinatokana na pesa. Kwa hiyo maana yake ukisema una opt elimu over fedha, hakuna kitu utafanya hapo ndugu yangu, kwa sababu hauwezi kulipa ada kama hauna fedha, hauwezi kuwapa watoto mahitaji muhimu kama hauna fedha. Kwa hiyo mimi kwangu cha kwanza kwa kweli ni fedha, kwa sababu hata hiyo elimu yenyewe tunaitafuta ili tuje tupate hela. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi kwangu ningechagua fedha, japo elimu pia ina umuhimu katika kuendeleza hizo fedha, lakini kuna Wamasai wengi tunawafahamu kwa vijijini wana mamilioni ya pesa na hawana elimu.
Sawa, labda na swali la pili, unazungumziaje watumishi wa haya makanisa yetu ambao wanaingiza ushabiki wa mpira?
I say kuongelea watumishi ni ngumu kidogo kwa sababu mimi mwenyewe mtumishi, lakini
Yes, kuna wale ambao video zao zina trend wakionyesha wanashabikia kabisa, aidha kama ni Simba au ni Yanga. Wewe unatoa comment ipi juu ya wao?
Kaka, mimi inanitia ugumu kwa sababu Mimi mwenyewe ni mtumishi, nikimaanisha mtumishi, ninamtumikia Mungu kwenye sekta ya uimbaji. Lakini kwa wakati mwingine nafanya mahubiri pia. Sometimes unakuta tunaimba katika ile kucheza zile freestyle na nini, unakuta sometime tumepiga tayari. Kwa hiyo mimi kiukweli kulizungumzia hilo swala ni ngumu kidogo.
Ah, okay.
Ila to be honest mimi si support sana kama mtu anaingiza moja kwa moja, unless kama ni imetokea style inachezwa ni style ya aina ile, that's fine. Lakini kwa namna ya tofauti kidogo, hapana.
Na wewe ni Simba au Yanga?
Mimi mwananchi kaka.
Na unawashaurije wana Simba?
Niwaambie, endeleeni kuteseka. Poleni sana, endeleeni kuteseka. Mtateseka, mna miaka kama 44 ya kuteseka. Ndo tuje tuwaachie pumzi. Kwa hiyo tunawaambia kwa kweli tumejipanga. Kama wanafikiri tayari eti ku draw mara tatu tu wamechukua ubingwa, tunawapa pole. Na tunawaambia waendelee kuteseka.
Actually hayo ni maneno si yangu, ni ya Deo Digital DDS. So let us twende tuame kwenye ofisi nyingine. Chao. Nimehama kiofisi hivi, nimekutana na sister hapa. Tunapiga naye story kidogo ili tuweze kujua mambo yanayojiri. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Halima.
Wow, Halima, nice name. Mi nina swali moja tu la haraka. Halima, unaweza ukaniambia kati ya fedha na elimu, yani kwa usawa saizi jinsi ulivyo, wewe unachagua nini?
Usipokuwa na elimu ni shida, usipokuwa na pesa pia ni shida.
Sasa wewe unachagua nini? Yani sasa hivi hapo ukapewa
Vyote vina umuhimu. Vote.
Umeambiwa uchague kimoja.
Kuna watu ambao hawajasoma lakini wana maisha, pesa.
Kwa pesa ndo kila kitu.
Kila kitu.
Na unazungumziaje wale watumishi ambao wanaita ushabiki wakiwa makanisani?
Sio jambo zuri kwa kweli, sio. Haileti maana.
Na wewe ni Simba au Yanga?
Mi Yanga.
Unawashauri nini wana Simba?
Tutawapiga tu magoli.
Jamani, hayo sio ya kwangu, ni ya dada Halima ndo anayezungumza. So let us keep in touch, tutaendelea kupeana update.
Brother, it's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.